Naitwa Johaness John, Love Life Coach, na leo nataka nikufundishe namna ya unavyoweza kutengeneza amani ya moyo, kutokuwa moga, ili utengeneze njia yako ya mafanikio. Leo nataka nikwambie kwamba ukifuatilia watu waliofanikiwa ni watu ambao waliweza kupata pressure kwenye maisha. Watu, vitu, mazingira yaliwapa pressure, lakini mbali na ile pressure ya kimaisha, ya kimazingira, ya watu, lakini walikuwa ni watu ambao waliweza kubaki na ukomavu kwenye kile kitu walichokuwa wanakilenga. Sasa leo nataka nikufundishe kwamba ukianza kufuatilia mstari huyu wa Yohana 14 sura ya 14 mstari wa 27 kwamba amani na waachieni, amani yangu na wapeni, niwapasavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Kwa hiyo hii hapa inakufundisha nini? Kwamba lazima ujue kwamba muda mwingine dunia inaweza ikupe pressure. Watu wa hapa duniani anaweza awe ni ndugu, jamaa, marafiki, bosi wako, mfanyakazi mwenzako, au mtu yeyote tu wa karibu, atengeneze mazingira kwamba uanze kuogopa kuzidi kupambana, uanze kuogopa kuzidi kufanya, uanze kuogopa kuzidi kutengeneza mazingira ya mafanikio. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kumbe ukijua siri hii, ukasimamia mstari huu, maisha yako hayawezi yakajikuta kwamba hayaeleweki hata siku moja. Kwa sababu anakwambia hivi kwamba yale mambo dunia inayokupa ni tofauti kabisa. Dunia itakupa pressure, dunia itakupa wasiwasi. Watu wengine watakwambia wewe huwezi ukafanikiwa. Watu wengine watakuvunja moyo. Hayo ni mambo ambayo dunia imeiandaa kwa ajili yako. Sasa kwa sababu ya kusikiliza zile sauti, inawezekana ifikie hatua ushindwe kuanzisha biashara, ushindwe kuanzisha kazi, ushindwe kuanzisha huduma fulani. Sasa kwa sababu ya woga ule hauwezi ukapata matokeo. Ukishindwa kupata matokeo, ile hali ya amani inaondoka, unaleta woga na wasiwasi kwenye maisha. Na unapoleta woga na wasiwasi kwenye maisha, ina maana unatengeneza mazingira ya kujiondoa kwenye watu watakaofanikiwa. Unatengeneza mazingira ya kutoka kwenye watu watakaopiga hatua na kufanya mambo makubwa sana hapa duniani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba maisha ya hapa duniani, mafanikio yanahitaji siri. Mafanikio yanahitaji baadhi ya kanuni. Mafanikio yanahitaji ufahamu wa kimungu, ili hata kama ukienda kufungua biashara usianze kuteteleka, usianze kuyumbishwa na mawazo ya watu na kelele za watu. Lazima upate msimamo, upate ujasiri, upate amani, upate kibali, upate hekima kutoka kwa Mungu. Na hekima ya Mungu ndo itakufanya usiweze kuteteleka na kushindwa kufanikiwa. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Naamini leo ni siku yako sasa ya kuanza kutoogopa chochote na kuanza kufanya kazi. Inawezekana ulitaka kuanzisha biashara, ulitaka kuanzisha huduma, ulitaka kufanya kazi kitu fulani. Nenda ukaanzishe leo, hakika utakuwa na amani, kwa sababu umeshaambiwa kwamba dunia inayotaka kukupa ni tofauti kabisa na mambo ya Mungu. Inawezekana dunia inataka usifungue biashara, lakini leo nataka nikwambie, nenda kafungue biashara, itafanikiwa na itazidiwa na wateja. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unaogopa, unahisi hivi itakuwaje? Unaogopa serikali, unaogopa watu, unaogopa hata majirani, ndugu, jamaa, unaogopa wapinzani wako kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma. Nenda ukafanye, kwa sababu utafanikiwa kuliko kufanikiwa kwenyewe. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.